Haturudii makosa, haina mbambamba, ndivyo utakavyoweza kusema baada ya kamati ya mashindano ya Yanga kutoa ahadi ya nusu bilioni, yaani shilingi milioni 500 kwa mastaa wake kama watafanikiwa kuipeleka timu hiyo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Baadhi ya mastaa wa Yanga ni Fiston Mayele, Khalid Aucho, yani Kibangala, Djigui Diarra, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto na Dickson Job. Leo wanatakiwa kupambana watakapocheza mchezo wao wa kwanza wa playoff wa shirikisho dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Yanga leo atajitupa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo huo wa shirikisho watakaocheza dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia saa 10 kamili jioni. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Champion kuwa viongozi hao wametoa ahadi ya shilingi milioni 250 kwa kila mchezo kati ya hiyo miwili, yaani wa nyumbani na ugenini, hivyo wakifanikiwa yote basi watapatiwa fedha hizo. Bosi huyo alisema kuwa lengo la kutoa ahadi hiyo ya bonasi ni kuhakikisha wanaongeza hamasa wachezaji wao watakapokuwa uwanjani wakiipambania timu, pia kuhakikisha hawarudii makosa ya ligi ya mabingwa Afrika. Aliongeza kuwa kikubwa hawataki kuona kilichotokea katika ligi ya mabingwa Afrika cha kutolewa hatua ya kwanza wakati wana kikosi bora na imara. Na nukuu maneno yake. Jana usiku viongozi hao walitarajiwa kukutana na wachezaji na benchi la ufundi mara baada ya mazoezi ya mwisho kufanyika. Kikao hicho kitahusisha chakula cha usiku cha pamoja, pia kufanya kikao kizito na wachezaji ambao wao ndio litakuja jukumu lao la kupambana na kuamua matokeo. Katika kikao hicho kitaendana na ahadi ya bonus ya wachezaji kwa kuanzia mchezo huo wa kwanza wa hapa nyumbani. Wameahidiwa kiasi cha shilingi milioni 250 na ule wa ugenini pia milioni 250 ambao kama wakishinda utawapeleka makundi shirikisho, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, ofisa habari wa timu hiyo Ali Kamwe alisema kuwa, na nukuu hapa alichokizungumza: katika kila mchezo inakuwepo bonasi ambayo ni siri, hivyo kuelekea mchezo huo dhidi ya Club Africain ipo bonasi, alisema Ali Kamwe. Mastaa hapa. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa wachezaji wote wamekubaliana kufanya vizuri ili wasirudie makosa. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameliambia Champion kuwa wachezaji wote wana morali kubwa kuelekea mechi zao za kimataifa na malengo ni kushinda. Na nukuu maneno yake: wachezaji wamekubaliana kupata ushindi kwenye mechi zetu ambazo tutacheza kimataifa, hivyo mashabiki wasiwe na presha, wawe pamoja nasi kila hatua kwenye mechi zetu. Ushindani ni mkubwa na tunajua kwamba hakuna ambaye anapenda kuona tunakwama, hivyo kila mmoja azidi kuwa pamoja nasi, alisema Ali Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.